Nguzo ya tatu ni atawafu, ni kutufu. Mwenyezi Mungu asemaje? Waliyatawafu bilbaiti alatiq. Na hii yaitwa tawafu lifadha. Hii tawafu ina sharuti. Sharuti za tawafu ni ataharatu anil hadathain, uwe umetahirika. Sharuti ya kutufu ni iwe wewe una tahara, yaani usitufu na wewe huna tahara, la. Sasa kuna masala hapa. Sasa nyinyi ustadhi, mna tabia utwambia sisi, mwanamke ukimdara mwanamke au ukidarwa na mwanamke umevutikiwa na nini? Na udhu, ndio sio? Huko bwana Madi. Sasa kule Maka chembecho shekhe letu Said Muhammad Sharif Said Muhammad Albidhi anena Maka ni kulateni. Ni kama ule uchafu ukiingia baharini huathiri. Sasa nisikilize kwa makini, manake kuna watu sijui walisomeshwa na nani wakaambiwa ukienda Maka ubadilisha madhehebu. Hakuna kubadilisha madhehebu. Mimi nimeenda Maka mara kadhaa, alhamdulillah, Mungu atutakabalie, siyabadilisha madhehebu. Kuna kauli kwetu sisi Imam Shafi'i yasema yantakidhul masu duna alma, wewe usimdare mtu, lakini yeye akikugusa achana naye, wewe endelea na wewe. Ina nini kuangalia alionigusa nani? Wewe hutufu watakiani kujua mmeguswa na mwanamume au mwanamke? Wewe hata huyui ya akhi, zahma ziliyoko pale, huna nafasi ya kuangalia huyu mwanamke huyu mwanamume, lakini kuna watu wataka kuangalia. Kwani na wewe utakuwa ukitembea mikono namna nini? Salala. Wewe utakuwa umetembea pengine uishishie na ihramu, pengine uishishie kipochi kisiye kigenda. Maanake we usione uko kwenye Alkaba ukaona ndio watu funa mitume, kuna watu funa mijizi, wengine mijizi pale. Ewe ndio mwenye kwenda hija nyinyi, msiamini wale wanaotufu wote, wengine mijizi. Si masala kudhaniana, ni masala waqii. Mimi nimetufu na kijana mmoja wa hapa Mombasa, alikuwa na dola 2000 kwenye ukanda, hayume katwa hiyo ule ukanda. He, kuna watu ma experience wananazijembe, kisha mato yao yananaleza, huyu hapa kuna senti. Sasa shati kipocho umekishika imara, waila wengine wananazitupa za acid hukutilia pap, wakakata ile sehemu tu wa acid, wewe mwenyewe hutambui, wewe jitie la ilaha illa Allah la ilaha illa, uko kwa Mungu mno, utarudi nyumbani ulie tufu na huku umekikumbatia kipochi. Sasa usibadilishe madhehebu, ila hakikisha wewe humgusi mtu. Mtu akikugusa wewe shauri yake, wewe endelea tu. Usimguse mtu. Mtu amekugusa wewe haina neno, endelea. Tumefahamu hapa vizuri. Ja'alul baita an yasarin, lazima ukitufu Alkaba iwe upande wako wa kushoto. Hufai kutufu Alkaba upande wa kulia, ya kinyume namna hiyo, lazima utufu upande wa kushoto. Alibtida'u min alhajari alaswad. Ehe, tukisema hili ni Alkaba mathalan, hili ni nini? Hili ni Alkaba, hili ni Alkaba. Hajar al-Aswad liko hapa, sawa? Muko na mimi? Hajar al-Aswad iko wapi? Wewe umeingia hapa, wewe mlango ulioingilia umekabili huku. Hajar al-Aswad liko wapi? Khalid huko. Hajar al-Aswad liko hapa. Wewe umeingia kwa mlango ambao umekabili huku kwenye ruknul Iraqi. Hii inaitwa ruknul Iraqi. Baada ya rukuni ya Hajar al-Aswad huku. Sasa wewe ukiingia hapa inakubidi huwezi kuja hivi, huwezi, lazima ufuate watu wenda hapo, huwezi kuja kinyume. Kama mai ikiwa huya wewe utoke huku ushindane na mai na mai bavua kubwa, urongo, hutoboi, hutoki. Unaona hapa si karibu bwana, zunguke, hufiki. Sasa itabidi uwe sasa, hii kuya yote ni bure, haisabiwi umeanza mpaka ufike hapa kwenye Hajar al-Aswad. Na ukifika kwenye ile Hajar al-Aswad, ile pembe ya Hajar al-Aswad utaikabili, iawanye kifua pale, huwa kuna line, iawanye kifua ili wewe Bismillah, Allahu akbar, ushanuilia kutufu ile batiania kwamba mimi sasa nanuilia kufanya nini? Kutufu, tawafu ya hija au tawafu ya umra. Umeshatiania bismillah, Allahu akbar. Kwa nini washiria kwa mkono kama umelidara lile hajaril? Utashiria kwa mkono kisha ubusu ule mkono wako, manake kama wewe ule mkono ulikwenda ukafanya nini? Tumeipata wapi hili? Tumeitoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa hajatul wadai, alikishiria fimbo kisha akibusu ile fimbo. Tuko usiwe na haja kuingia kwenye zahma kuleo, utakwenda kutolewa choo bure na mfinyo, hutofanya ibada kwa raha. Kila ukiwa kando bora, kila ukipata nafasi ya wewe kuwa huko kwenye zahma ni bora ulete dua kwa uzuri. Baada lakini pale mpaka uwe shapu ile umewekelea ile Hajar al-Aswad, umetiania nawaitu tawafa lillahi taala, nawaitu tawafa alhaji au tawafa al-umra. Haya, bismillah, Allahu akbar, utani. Hapa kuna tahadhari moja, sio utiania usongeshwe namna hii. Watu waweza kukufanya nini? Wakakupiga kikumbo. Wakikupiga kikumbo ni kitani, nimeanza mbele ya Hajaril Aswad na mimi natakiwa nikianza nianze kwenye Hajaril. Sasa ima waona kwamba pale mimi sitoweza kustiki, anza huku kabla, bismillah, Allahu akbar, uzunguke. Ukizunguka ukipita utaipita ile nini Hajaril. Jamani, mmenifahamu hapa? Tuseme hii ndio Hajaril Aswad, sawa? Maana ndo ushike hapa Khalid, ndo mwato leo tumempata. Simama kwa huku, ehe, hapa simeona hii ndio Hajaril Aswad, sawa? Sasa hii Hajaril Aswad mimi nataka nikianza hapa, uone nimeelekeana nayo, si ndio? Lakini sasa mimi nikisimama hapa watu wakanipiga kikumbo, nikipiga kikumbo ukizunguka, nimeanza kwenye Hajaril Aswad, ishaipita, kurudi haiwezekani, hakuna waungisi akarudi kinyume nyume pale. Sasa mimi kwa kutoka shakani nataka nianze huku, bismillah, Allahu akbar, nikizunguka bado niko nyuma ya Hajar al-Aswad, naipita vizuri Hajar al-Aswad. Maanake lazima ile Hajar al-Aswad niipite kwa upande wa kushoto, lazima iwe kwa upande wangu wa lau. Ukapigwa kumbo pale kwenye Hajar al-Aswad au kwenye kutufu ukapigwa kumbo, mathalan sengine weza wewe ukawa wewe watufu ukapigwa kikumbo ukatani namna hiyo mpaka ukazunguka, jamaa wamekutukua. Umeona? Ina maana mimi ile Alkaba kuna baadhi nimeipita kwa upande gani, lazima nirudi, haisabiwi. Sijui mmenifahamu? Kuhiji kuna dharubu. Asante, Mungu akubariki, Mungu akupeke mara nyingi. Tumefahamu vizuri hapa. Lazima watu wafundishwe waelewe. Unaweza kuona wewe umetufu, kumbe watu pigwa kumbo. Nakumbuka tulikwenda na marehemu Majuto, asema yeye si masala ya kuchekesha, ni waqi. Unajua kwenda kutufu haswa hii tawafu ya hija ni tawafu lifadha. Hii huwa mara nyingi watu baada wameshatoka zao wapi? Mina, watu wote wamemiminika Maka. Huwa usipokuwa na timing, wewe utakupumzika sana, anani ajua kali na wendani wako pia wasema jua kali. Ukienda usiku kumefanya nini? Kumeshota. Sasa time ni nzuri ni saa 4 kuanzia saa 3 ya mchana kuendelea pale kijua kikali, au saa 8. Sasa usipokwenda wewe ukaenda time zile ati baada ya ishai, mara Majuto akwambia walitufu mara karibia 13, amemaliza ya saba, lakini wataka kutoka hawawezi, umma huzungushwa tu. Wewe hatufu, lakini jamaa hukutukua, huenda na wewe yeye atafuta njia kutoka, huwezi. Mara hii ni umra Ramadhani, ile tawafu ilisimama kwa muda wa masaa 2 mpaka wakatoa warning, watoto hawaruhusiwi kuingia. Kumekazana, hawa hawendi, hawa hawendi, kumeshona kizaa sawa. Basi huwa namna hiyo.
Sasa ukimpata na mtu sopsopu, basi hapo hamna, nafinywa, naumizwa, hafanyi lolote, chati upate mtu ngangari. Sasa ima watu huenda wao wenyewe tu, kaona wewe wapelekwa, hakuna nafasi ya kusalimia chochote, wewe kila kitu, hakuna ile nafasi ya usimame bismillah. Mi haya ni kuelezeao, siku utayapata tu usimame bismillah, Allah. Wewe jamaa hao ndio na wewe kama yale maji ya mvua yale yakiteremka hayana kukuuliza tukutukue au tukuate, watakwenda na wewe. Sasa kisawa yatakiwa namna hiyo, lakini ukiogopa wewe pale pale bismillah Allahu akbar hivi, bismillah Allahu akbar twende, saa robo chemetoa watu huku, hakuna mambo, hakuna stage. Manake ni sunna usalimie Hajar al-Aswad, ni sunna usalimie rukunul yamani ile karibu. Umeona, ikiwa Hajar al-Aswad iko hapa, kuna hii nguzo inaitwa rukunul yamani kabla Hajar al-Aswad, pia nao waisalimia bismillah Allahu akbar. Ndio hapo anza kubadilisha dua, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya karim ya sattar ya rabbal alamin. Ona hapo ndio ubadilisha ile dua. Huku kuna dua zake utaita dua utakazo. Na mtu kukwambia hakuna dua maalumu haina tatizo, lakini asikwambia hakuna dua. Yaani kwenye tawafu yatakiwa uombe dua basi, usitie story. Na lazima ziwe ni saba, lazima ziwe saba, lap saba, mzunguko mara saba, na iwe ni nje ya Alkaba. Ile tawafu iwe ni nje ya Alkaba, isiwe ndani ya Alkaba. Na kuna mahala ukipita kwenye Hajar al-Aswad kuna kama mlango ule multazam pale, ukimaliza kuna mahala mbele yake kuna Hijri Ismail, utaona kama kuna kijikona ndani, usiingie kwa pale ndani kwa na shortcut, ile hesabiwi kwa ndani ya Alkaba, haitosihi tawafu yako ukipitishwa pale ndani. Hii tawafu ya hija yaanza wakati wake baada ya muntasafi leili, siku ile ya Idi. Sikia vizuri, kawaida watu wakienda Arafa, kutoka Arafa wakaja Muzdalifa, wakitoka Muzdalifa uketi pale Muzdalifa mpaka karibu ya alfajiri, wengine mpaka alfajiri wakaketi Muzdalifa. Lakini ile usiku leo si tulikuwa Arafa, tuseme leo ulikuwa sisi tulikuwa Arafa, mmenifahamu hapa? Mtanifahamu. Leo sisi tulikuwa Arafa, maanake huu usiku ndio kesho ni tutaswali, watu swali nini jamani? Mko na mimi? Arafa huwa mwezi tisia, asubuhi yake uswaliwa nini? Idi. Sisi tukiwa tuko Maka kule hakuna wa Idi, kwa sababu aendao hija haswali Idi. Hakuna alikwenda hija akaswali Idi. Khalid uliswali Idi hata huyu wewe huyu kamwe Idi, kwa sababu watu wote walioko huku hunena Allahu akbar Allah, ila wale walioko Maka kule wakitoka Arafa, labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamd, mpaka aende akatupe mawe. Ukitupa mawe wewe ndo takbira yaanza kwako wewe. Utatupa siku ile, utatupa siku ya pili, utatupa siku ya tatu. Wajua ile wakati wa kutupa mawe haina limit time, yaani inaanza after midnight. Siku ile ya usiku wa Arafa, ile tumetoka Arafa ule usiku, after midnight, baada ya nusu ya usiku, kuna mambo haya manne: ran, hat, re, nuni, he, pe. Mambo manne huingia wakati wake after midnight. Ran, re ni rami, kutupa mawe, yaanza kuingia after midnight. Nuni nahar, kuchinja, yaanza kuingia after midnight. Lao ikiwa kama wale mbuzi tulikuwa tunao wenyewe, tungeweza kupita usiku ono ono after midnight. He ni halq, kunyoa, yaingia after midnight. Te ni tawafu, yaingia after midnight. Na uzuri sasa, hivi vitu uzuri, sikiza, vyote vinne hivi nimekwambia time yake yaingia after, baada kuanzia saa 6 ya usiku, sawa sawa.
Sasa kuna vitu vingapi? Vitu vingapi? Vinne. Kutupa mawe, na hii siku hiyo utupa jiwe moja tu, yaani zile nguzo ni tatu, hii nguzo moja tu, ile kubwa, ile kubwa. Manake kuna sughra, kuna wusta, kuna kubra. Kubwa ni ile Jamratul Aqaba iliyowekelea Maka. Manake wewe utaipita nguzo ndogo, uende ya tatu, ya katikati, uende ya mwisho ndio kaipige hiyo. Ni moja tu hiyo. Sasa hii kutupa mawe, uzuri mwanzo tupe mawe, kisha uchinje, kisha unyoe, kisha utufu. Hii ndio uzuri. Lakini lao ukafanya vice versa, mtu mwanzo akanyoa, mtu mwanzo akatufu, kisha akataka tupa, yote yafaa. Na hii imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja amekuja akamwambia Rasulullah, mimi nimetufu kabla ya kunyoa. Mtume akamwambia if'al wala haraj, hakuna makosa. Mwingine akamwambia Rasulullah, mimi nimenyoa kabla ya kutufu. Mtume akamwambia if'al wala haraj. Mwingine akamwambia Rasulullah, mimi nimenyoa kabla ya kutupa. Mtume alimwambia if'al wala haraj. Kwa hiyo ni wewe kuangalia ile nafasi. Wajua kule sasa kuna screen, waweza kuangalia Maka kutupu, sasa ya ukimbia ukatufu, ukamaliza kabisa kutufu, kisha ukirudi huku utatupa mawe, utanyoa kuishi. Kwa sababu kutinda hatutindi sisi, hutindiwa huko. Hatuisi hutindiwa paka, hutindiwa mbuzi, hutindiwa sisi tuko. Kwa hiyo sisi ya kuyafanya mambo mangapi? Hamuzisi pia hizi. Sisi ya kuyafanya mambo mangapi? Sisi ni kutupa mawe, ni kunyoa au kupunguza na kufanya nini? Na tawafu. Sasa kuna skrini kubwa wewe utakuwa ukiziona pale Mina, huonesha Maka. Ukiona Maka kuko free after midnight, kimbia ukawahi. Na ndio ukaona mimi niliwaambia kwamba mimi nilikuwa sifuatani na watu, nenda zangu peke yangu kwa miguu, sababu nikiona kule Maka kumetoka nafasi nashuka moja kwa moja mpaka Maka, kenda nikatufu nikamaliza, nirudi Mina natupa mawe, uenda zako kulala, ushamaliza tawafu lifadha. Mimi nishamaliza, basi nangoja siku zile mbili za Maka, kazi yangu kutupa mawe tu. Lakini watu wakirudi Maka, kuna kutufu, mimi huangalia tu. Nishamaliza mimi mchezo shauri wa kitabu. Kuna wengine mmefidhuli watakwambia Mtume alitoa ruhusa after midnight kwa wale wazee na wale. Ya akhi, Mtume alitoa ruhusa kwa hili. Si, kwa nini alitoa ruhusa? Kwa sababu ya tabu. Kuna hija raha. Niambie nani ndio hija asipata tabu? Sote tumekuwa wazee. Ni chance. Hija ni kuangalia chance. Umepata chance kafanya, ukupata. Lakini sasa yataka, wajua kuna watu wakitamia watu babaika. Maka haipotezi, lakini kuna mtu tapotea. Maka ina saini kila mahala, na mashallah umeshwa zikuku kama kuku mgeni. Kila mwana kikuku chake. Na siku hizi ile kikuku kina ile QR kile ile kodi, ukifanya na kamera namna nini ya kupa location wewe wakati hoteli fulani, basi nakupeleka mpaka hotelini mwako. Hawa wenye kuwatukua watu hija ni muhimu kuwafundisha watu mambo ya kufuata location. Ile kikuku wewe ukiingia tu mpaka kuna kikuku utatiwa, hata ukakifanya nini mpaka upambane nacho kweli kweli, hakikatiki. Kile ni muhimu usikitoe, utaogea nacho, utalala nacho. Kile cha kuonesha, askari wote ukimuonesha atatia pap, atakwambia wewe ni mtaa fulani. Watu wengine waona wewe umekutembea, mwana kama huyu ameveshwa kadi ili kuonesha hii kadi huyu waiwayu. Ukisha kuiona hiyo kadi utajua huyu wazee wake nani. Unaona wametumia akili. Siku hizi wale unaona kama huyu mambo ya Kiafrika, kule Ulaya kuna GPS uvalishwa, hata yeye mwenyewe haijui ile GPS. Wale wazazi humuona tena ni nzuri kijidogo, wakiconnect na simu wao wataona sasa ya huko shibu yeye hayui. Manake hawa wakiona kuna kitu kera kera, hata kikogolea mbali ya kiume. Tumefahamu hizi nguzo hizi vitu vitatu hizi. Sasa wewe ukitoka zako Arafa waja zako Muzdalifa, sisi tumeelezea namna ya kwenda kutufu.
Sunna ya kutufu ni utufu hafian, yani miguu chuma. Siku hizi watu hutufu na ziatu, utawaona watu wenyewe na maziatu wenyewe makini, ni upambe. Tulizungumza huku kutufu, ikiwa wewe tawafu yoyote baada yake kuna kusai, zile tatu ni sunna mambo mawili: aramal, kwenda mbio katika zile tawafu tatu za kwanza, na kufunga kibora, ule msara upitishe namna hii, sawa. Baadaye utarudi kama kawaida. Lakini hii tukasema kwa wanaume, wanawake hawana hili. Alqurbu min albaiti in amkana ramlu wa illa fayabeju, ni sunna kuwa karibu na Alkaaba ikiwa nafasi iko, kama hakuna utakurubia vipi zita hizo. Asakinatu walwaqar, kwenda taratibu, sipeleke mbio. Kuna watu waenda kufanya ile ibada kutaka kumaliza, anaenda kufanya kwa makini. Almuwalati, kuzifuatanisha, kusoma adhkari ndani yake. Istilamu alhajari alaswad wa takbilihi, kama utaweza kwenda kulibusu Alkaaba, kulishika na kulibusu sawa, huwezi usilazimishe, si lazima. Na tahadhari wewe unayekwenda hija kutaka kuishika hajari alaswad ukaudhi wenzako, ni bora usishike wala usiudhi. Henda wewe kwa kule kuudhi wenzako, badala ya kupata thawabu ukapata madhambi. Maanake kuna wengine miskini mbainga hawakusoma, yeye akiambiwa hajar aswad uko tayari hata kama kuitoa mimba. Akhi, kuna wanawake pale, akhi, utashangaa mtu ana tumbo la mimba na yeye haoni asikia ataka hajar aswad. La, sio. Adua, kukithirisha kuleta dua, kuomba dua kwenye multazam. Multazam nimekwambia ni baina hajar aswad na ule mlango pale, kuna sehemu inaitwa multazam, baina hajar aswad na mlango. Alafu adua bil hatimi, kisha kuna sehemu inaitwa hatimi, ni baina hajar al-aswad na makamu Ibrahim, pia kutaka kuomba dua. Kisha ume maji ya Zamzam.